Mambo vipi mwanamichezo, dakika 90 kati ya zile 180 zimetamatika. Benjamin Mkapa, wekundu Msimbazi wamepasuka kwa goli 1-0 dhidi ya mabingwa tetezi Al Ahly. Jemedari Said, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema quality over everything. Tutengeneze timu zetu ziweze kupambana na timu zingine. Wakati mashindano yanapoingia hatua ngumu, tutatambiana Waarabu wamechoka hawako vizuri, tutaambiana Waarabu wamechoka hawako vizuri na maneno kibao. Tembo akidondoka hawezi kuwa kama paka. Kama wamechoka wanatufunga sisi tukoje? Tuheshimu mpira, tufuate miiko na msingi yake, vinginevyo tutaziona timu za wenzetu zimechoka zikija zinatufunga. Leo mashabiki wengi wa Simba wamepata msemo kwamba tatizo timu haina striker, eti hawajui kwa nini Jean Othos Baleke na Moses Phiri wamewadondosha, kwamba wangekuwepo Simba wangeshinda leo. Mashabiki walikuwa wanataka Simba iwe na quality ambayo hawajawahi kuiona, hawajaiona nayo msimu huu wote, kisa tu inacheza na Al Ahly ambayo wanaiona imechoka. Kile ndio kiwango cha Ahly dhidi ya Ahly tunayoisema chovu, lakini imeongeza kwenye ile quality lililokuwa kundi la kifo, halafu tunataka wafungwa na Simba iliyoingia siku ya mwisho kwenye kundi chovu. Tuupende mpira na kuangalia mpira kwa akili na maarifa, sio hisia tu. We don't have quality yet. Simba Sports Club hana kikosi cha kumfunga Al Ahly, hata kama angemkuta Ahly amesinzia, basi hawezi akamfunga. Wao wanaamini quality players walionao, bado Simba Sports Club ina quality mbovu. Mashabiki wamelalamika baada ya matokeo ya bao 1-0 wakipoteza kisa Jean Othos Baleke na Moses Phiri, huku akiamini Ahly kuongoza kundi akiwa na Young Africans huenda lilikuwa ni kundi jepesi ambalo kundi lilikuwa ni kundi la kifo. Sasa iweje Ahly ambaye alitoka sare na Young Africans ambayo ina quality zaidi ya Simba kwa msimu huu, Simba ambayo imekula goli 5-1 mbele ya Young Africans aweze kufungwa kizembe na Simba Sports Club? Na tunafahamu ya kwamba Ahly akifika hatua ya robo fainali, nusu fainali, basi huwa anacheza kwa quality na mahesabu makali. Yeye anachokitaka, anataka matokeo zaidi kuliko kitu chochote. Ndicho ambacho amesurprise Simba Sports Club chini ya kocha Abdelhak Benchikha, walijaza uwanja wakiamini ya kwamba wanapata matokeo siku ya leo. Wao walikuwa wanasema msemo mmoja ya kwamba hawatashangilia bao la kwanza, hawatashangilia bao la pili, hawatashangilia bao la tatu. Unajiuliza wa kuyafunga hayo mabao ya Simba ni nani? Akina Pa Omar Jobe ambao hata quality hawana, akina Fred Michel, akina Kibu Dennis. Unabaki kushangaa tu na kusema ya kwamba basi nadhani dakika 90 za moto zitaamua na hatimaye Simba Sports Club wamekufa kwa goli 1-0. Mzee Wilson, mzee wa Jambia, Jemedari Saidi anasema quality over everything, tutengeneze timu zetu ziweze kupambana na timu nyingine wakati wa mashindano yanapoingia hatua ngumu. Hatuna sababu ya kuendelea kuilaumu Simba Sports Club kwa maana ya quality yao hawezi kushindana na Al Ahly ambao wao wanaiona ni chovu. Nini maoni yako? Asante na bye bye. Msimbazi wamepasuka kwa goli 1-0 dhidi ya mabingwa tetezi Al Ahly. Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema quality over everything. Tutengeneze timu zetu ziweze kupambana na timu zingine wakati mashindano yanapoingia hatua ngumu. Tutatambiana Waarabu wamechoka hawako vizuri, tutaambiana Waarabu wamechoka hawako vizuri na maneno kibao. Tembo akidondoka hawezi kuwa kama paka. Kama wamechoka wanatufunga sisi tukoje? Tuheshimu mpira, tufuate miiko na msingi yake, vinginevyo tutaziona timu za wenzetu zimechoka zikija zinatufunga. Leo mashabiki wengi wa Simba wamepata msemo kwamba tatizo timu haina striker, eti hawajui kwa nini Jean Othos Baleke na Moses Phiri wamewadondosha, kwamba wangekuwepo Simba wangeshinda leo. Mashabiki walikuwa wanataka Simba iwe na quality ambayo hawajawahi kuiona, hawajaiona nayo msimu huu wote, kisa tu inacheza na Al Ahly ambayo wanaiona imechoka. Kile ndio kiwango cha Ahly dhidi ya Ahly tunayoisema chovu, lakini imeongeza kwenye ile quality lililokuwa kundi la kifo, halafu tunataka wafungwa na Simba iliyoingia siku ya mwisho kwenye kundi chovu. Tuupende mpira na kuangalia mpira kwa akili na maarifa, sio hisia tu. We don't have quality yet. Simba Sports Club hana kikosi cha kumfunga Al Ahly, hata kama angemkuta Ahly amesinzia, basi hawezi akamfunga. Wao wanaamini quality players walionao, bado Simba Sports Club ina quality mbovu. Mashabiki wamelalamika baada ya matokeo ya bao 1-0 wakipoteza kisa Jean Othos Baleke na Moses Phiri, huku akiamini Ahly kuongoza kundi akiwa na Young Africans huenda lilikuwa ni kundi jepesi ambalo kundi lilikuwa ni kundi la kifo. Sasa iweje Ahly ambaye alitoka sare na Young Africans ambayo ina quality zaidi ya Simba kwa msimu huu, Simba ambayo imekula goli 5-1 mbele ya Young Africans aweze kufungwa kizembe na Simba Sports Club. Na tunafahamu ya kwamba Ahly akifika hatua ya robo fainali, nusu fainali, basi huwa anacheza kwa quality na mahesabu makali. Yeye anachokitaka, anataka matokeo zaidi kuliko kitu chochote. Ndicho ambacho amesurprise Simba Sports Club chini ya kocha Abdelhak Benchikha. Walijaza uwanja wakiamini ya kwamba wanapata matokeo siku ya leo. Wao walikuwa wanasema msemo mmoja ya kwamba hawatashangilia bao la kwanza, hawatashangilia bao la pili, hawatashangilia bao la tatu. Unajiuliza wa kuyafunga hayo mabao ya Simba ni nani? Akina Pa Omar Jobe ambao hata quality hawana, akina Fred Michel, akina Kibu Denis. Unabaki kushangaa tu na kusema ya kwamba basi nadhani dakika 90 za moto zitaamua na hatimaye Simba Sports Club wamekufa kwa goli 1-0. Mzee Wilson, mzee wa Jambia, Jemedari Saidi anasema quality over everything, tutengeneze timu zetu ziweze kupambana na timu nyingine wakati wa mashindano yanapoingia hatua ngumu. Hatuna sababu ya kuendelea kuilaumu Simba Sports Club kwa maana ya quality yao hawezi kushindana na Al Ahly ambao wao wanaiona ni chovu. Nini maoni yako? Asante na bye bye.